Salama. Steve,
Eh.
mimi naenda.
Sawa, nakuja.
Unafanya nini?
Shikamoo.
Shikamoo nini? Unafanya nini hapa?
Hamna.
Mpumbavu wewe ndo tabia zako eh?
Hamna.
Lakini kufumania mwenyewe bwana. Umeona mjinga?
Kweli, mwangalie, una akili kweli wewe?
Sawa sawa. Tena akili yana huyu.
Wewe una kazi ya kufanya? Kazi ya kuchungulia chungulia watu.
Na baada ya hapo nikakupaki mafuta.
Samahani.
Nishakupata wewe unaenda wapi?
Angalia mtu mzima.
Samahani, samahani.
Simama juu. Simama juu.
Samahani.
Simama. Sio samahani, simama juu.
Hapo chungulia umepata faida gani?
Pumbavu.
Umepata faida gani kwa chungulia?
Hiyo chuo cha kike mwana mdogo.
KINGWENDU, samahani, nisamehe, nisamehe.
Umeona? Umepakwa mafuta. Twende.
Ndio.
Ingia ndani. So twende ndani. Pumbavu.
Nini mafuta?
Bosi unachungulia. Leta mafuta, leta mafuta, leta mafuta, leta mafuta. Leo unapakwa mafuta ngapi? Twende.
Nisamehe, nisamehe mimi.
Twende.
Nisamehe mafuta.
Ingia. Unapaka mafuta leo utapaka kitu gani?
Baba.
Tulia. Wow. Leo ndo unapakwa mafuta mjinga.
Usinipake.
Kwa nini unapiga chabo kidhaa?
Sipigi tena.
Kwa nini unapiga chabo?
Sipigi tena.
Tulia, tulia. Tulia.
Mama pigida hayo. Pigidi.
Mjinga nini? Unapiga chabo wake za watu. Wewe mjinga nini wewe? Si bora hata ukapiga vibration chooni, unapiga chabo wake za watu. Umempiga chabo BAMBO, umempiga chabo mke wake. Leo unakuja kwangu. Huu moto kotea mbali. Sijawahi kumpaka mtu mafuta, lakini leo ndo nimeanza leo kupaka mtu mafuta leo. Wasije wakaniita pididi. Inauma sana. Wewe mke wa mtu kampigia chabo, kamwangalia jinsi alivyombika. Hiyo siri yangu mimi, ni siri ya mke wangu, siri yangu mimi. Wewe ukampigia chabo. Kapiga chabo huko kwa nani? Kwa babu, sio kwangu mimi. Huu ndo mwisho wa dunia. Mbabu wewe. Nishakupaka mafuta, kasimulie huko. Kudadadeki. Laini. Kudadaku. Jinga nini? Unapiga chabo. Unapiga chabo. Baba nangu. Ndio tunakupaka mafuta tu bwege wewe.
Kwa blaza, hapa nimekuja kwa jambo hili moja. Pale mtaani kuna jamaa hivi tunakaa naye kahamia juzi kati.
Ngoja kwanza. Si ana mwili mwili hivi.
Eh, ana mbavu mbavu hivi.
Juzi bwana nitaka kumwibia yule. Ila sasa dogo wangu Zakota hapa kaniambiaje? Nakaa naye na ndio maana yule nikashindwa kabisa nataka kumuibia.
Ungemuibia tu ule wenyewe nuksi tu blaza. Umeona bwana, katika moja na mbili juzi alivyochelewa kurudi, kile kitanda si kidogo, tunakaribia watu watano. Unaona unatujua jinsi tulivyo. Umeona bwana? Sema yeye kaja akatukoromea kwamba yeye hawezi kulala chini, tumemuelekeza alale chini, hawezi kulala chini. Mwisho wa siku katupiga. Umeona bwana, tumelala sisi wenyewe chini, yeye kalala kitandani. Na mpaka sasa tunamfulia, tunapika, yani kwa ajili ya kwake. Yani sasa kumwe ndani hakuna amani blaza.
Ya.
Poa, unamuelewa huyu mdogo wangu?
Kweli mdogo wako mshamba. Na sio wewe tu, wote mnaokaa mle ndani wa shamba.
Ah, kwa sio shamba usio.
Wote.
Wewe, nyie ni washamba. Unajua kwa sababu gani nakwambia wewe? Hebu niangalie kwa. Yaani nyie ni wapumbavu sana. Unajua ni wapumbavu?
Vipi blaza?
Nyie mpo wangapi?
Tupo watano.
Mpo watano. Anashinda mtu mmoja.
Ndio hapo sasa, yani mtu mmoja.
Yaani kwa akili zenu nyie kabisa ni mtu mmoja anashinda.
Anawasha.
Wewe unaongea sana babu, wewe anakuhusa mambo au?
Inaniuma, inaniuma, lazima niongee, inaniuma, inaniuma.
Blaza vitu.
Sasa nisikilize. Huyo dada yake mnamkamata mnamgonga kipondo kiwaso haswa.
Mwili ule sisi tunampigaje yule blaza ule? Ule mwili wewe usimuona ule.
Sasa kwa nini wanawake? Nyie si watoto wa kiume? Eh? Mimi sina kuuliza nyie wanawake.
Mpe maziki mdogo wako aelewe, mpe maziki
Yule dada yake mradi awaheshimuni yule. Unanielewa? Mnamkamata nyenyewe mpo watano. Anaweza akashinda nyewe. Watu watano kwa mtu mmoja.
kabisa.
Mnamgonga kipondo cha maana kabisa. Kesho na kesho kutwa yule mnamvalisha hata dela. Ushaelewa?
Ya.
Na kufagia atafagia na kudeki na deki. Na mwisho wa siku mnamtosha hata na kanga. Sasa eti oh baza sijui nani. Yaani umekuja kabisa umetoka huko mdogo wangu, yani umekuja eti baza sijui nini nani.
Sasa blaza wewe ni mbavu ile.
Mdogo wangu ndio maana unapenda kulelewa. Hivi mbona una habari za kipumbavu wewe? Eh? Hebu toka kwanza.
Ah.
Toka bwana hapa.
Yashike ya blaza wako. So yashike hayo.
Wewe unakaa unakuja wewe mtoto wa kiume unakaa unakuja kunihadisia upumbavu mimi. Umetoka kabisa huko unakuja kunihadisia mimi upumbavu. Oa, huyu mtoto vipi? Unajua mimi mdogo wangu nashindwa kumuelewa hata kidogo yani.
Tatizo wadogo zako au ubisho mwingi, yaani ubisho.
Siku naenda kumtafutia pikipiki, oh sijui mimi, oh hata nilele mtu fulani. Yaani unajua kwanza nimekaa nimemwangalia, nikamwona mdogo wangu vipi huyu au ndo namkosa. Sasa kunapoelekea mtoto mimi nitamnyoosha.
Kwa watoto wa kike.
Yaani nitamfua vibaya mno.
Ah, naona leo umenikumbuka mwanangu.
Mwanangu yani.
Kazi yako ya pikipiki imekubana siku hizi, yani kuonekana kwa ngumu.
Ah, wapi naona nimekuja hapa naona ile mapambano nini ile.
Unajua tena mwanaume inabidi kupambana. Ya, wewe vipi mishe za pikipiki?
Yes. Ah, ndio hivyo hivyo tunaendelea bwana na day waka zetu, si unajua sometime bwana tutafanyaje tena, ndio hivyo hivyo.
Ndio naona mimi nimeamua kubaki huko, maana kazi yenu sitaki kuingilia.
Ah,
Kila siku nasikia bodaboda kavunjika mguu, kavunjika mkono, kapata ajali kafa. Ah, naona nimeona bora nibaki huku kwenye kunyoa.
ndio hivyo bwana, si unajua utafanyaje sasa ile mchagua jembe sio mkulima. Sasa ukichagua tena kazi tena sitakuwa masiara hiyo. Ajali ka ile ile ajali kazini ile. Unajua bwana sometime ile simu yako nayo hapo.
Ile simu kubwa?
Eh.
Ah, simu nayo bado nayo.
Ah, nisaidie mara moja tuangalie ile movie yetu ile, si unaijua?
Ile series unafuatilia YouTube?
Eh, haijaisha sema ndo inakaribia vipande pande vya mwishoni kuishia ile.
Hivi haijaisha? Ah, unasikia?
Eh.
Humu ndani na MB chache.
Ndio.
Angalia lakini usije ukamaliza. Usije angalia episode moja tu, usimalize MB zangu maana baadaye nataka niongee na mama mtu.
Ah, siwezi.
Unajua leti ya mambo ya video call, WhatsApp nini.
Ah!
Kwa hiyo angalia episode moja tu mwanangu.
Usiwaze mwanangu.
Ah, ile leti yule. Mwenyewe unajua shemeji yako jinsi alivyo.
Ndio. Kabisa nampata.
Ashika mwanangu.
Ya kweli kabisa. Umesikia mwanangu NASMIC hapo?
Eh, mwanangu.
Search hapa kila kitafuta naona kimya hapa sioni. Sijui hajatoa mwendelezo bado. Haja.
Hawajaachia hiyo episode.
Naona hajaachia, naona kimya hapa.
Basi nahisi wiki ijayo atakuwa ameachia.
Basi hapo muona mwanangu, ngoja mimi kwanza niingie hivi kwanza nikachukue deo wako kutoka na penye nimekuja nikasema ngoja nimsalimie mwanangu, ngoja nipite niangalie hata movie yangu pale kipande hata kimoja viwili tap. Toke niingie zangu barabarani hapo nikachukue deo wako. Kidogo niendelee mapambano. Wewe si upo upo hapo?
Da, mimi niko hapa niende wapi tena mwanangu?
Ya, baridi basi shika simu hapo ngoja mimi ningerudi hapo.
Eh.
Tasomana basi.
Haina noma mwanangu.
Eh, unajua bwana.
Pamoja. Leo tupige ile historia ya kupandisha mlima mwanangu.
Wewe si baridi mwanangu.
Freshi.
Shamba na samani, nimekuja hapa na shida kidogo.
Shida gani tena?
Shemu, yale mazingira ya Boka pale nyumbani si unaelewa.
Ya, naelewa.
Boka nimemwambia ahame pale ili mradi tu tuishi mimi na yeye, lakini bado inakuwa ni ngumu sana kwake. Hataki kunielewa, hataki kunisikiliza. Anasema pale hawezi kuhama, wala anaishi nao kama ndugu zake. Yule mama pale anaishi naye kama mama yake. Kwa hiyo nahitaji kuwa na yeye, lakini Boka bado hanielewi, inakuwa ni ngumu sana kunisikiliza, ni ngumu sana kunielewa. Kwa hiyo kama rafiki yake nimeona ni sahihi nikufuata wewe, lazima utaongea naye atakusikiliza. Unisaidie kuongea na Boka Shem.
Boka juzi mimi nilipita dukani kwake pale, nikajaribu kuongea naye swala la kuhama pale, ila Boka amekataa kata kata. Amesema swala la kuhama pale ni bado kabisa na wala alifikirii.
Sema yeye hawezi kuhama pale.
Sio atakuwa na shida gani? Yaani nimeongea mpaka nimechoka. Sasa mimi naona huko tunapoelekea mimi na Boka tunaenda kushindwana. Yaani itafikia sasa mahali kila mtu aangalie maisha yake, maana sasa mimi hivi na siwezi. Nahitaji mimi kuwa na mpenzi wangu, mpenzi wangu mwenyewe ndio hivyo. Ukienda unakuta watu hamjakaa vizuri, wamekuja. Kwa hiyo maana kila ninapopita mtaani nasema mimi, marafiki zangu, majirani, watu, yaani nazungumziwa mimi kila mahali. Hii hali mimi kiukweli mimi hainifurahishi hata kidogo.
Sema nini Mariamu? Wewe ni msichana mzuri sana. Boka, mimi naona kama anakupotezea muda wako. Msichana mzuri kama wewe, mtoto umetimia kuanzia chini mpaka juu, unang'aa. Ya nini kupoteza mawazo yako, muda wako kwa Boka? Alafu Boka naona kama anakufuja. Wewe unahitaji uwe na mtu kama mimi. Eh? Hakufikirii wewe, hakuwazi wewe. Mtoto mzuri kama wewe, kwa nini uishi kwa kuhangaika hangaika kama vile? Anakuchezea tu. Yupo kwenye geto moja watu sita. Una enjoy vipi mapenzi yako wewe na yule? Mimi nilikuwa nashindwa kukwambia kwa sababu tu ya Boka ni rafiki yangu, ila nilikuwa nakupenda tu pia kitambo sana.
Wewe haki wewe. Wewe si peke na Boka wewe.
Ndio.
Yaani nimetoka huko nilipotoka na kuja kwako najua unajielewa.
Ulikuwa Fresh.
Vipi brother? Kawaida.
Kama kawaida.
Fresh.
Fresh.
Naona upo wewe.
Nipo. Vipi Msulikanzu?
Ah, kama kawaida brother.
Fresh.
Fresh.
Umesikia nini pale?
Ah, mimi pale sijasikia chochote kile. Lakini mimi ninachojua wewe ni rafiki yake Boka na yule ni mchumba wake Boka, basi hivyo tu yani sijasikia chochote kile brother.
Ah, Acha unafiki bwana.
Amini eh.
Hujasikia chochote pale?
Sijasikia chochote kile brother. Yaani sijasikia chochote kile. Wewe niamini yani, niamini.
Acha unafiki bwana Msulikanzu bwana.
Wewe niamini, mimi sijasikia chochote bwana.
Shika hii basi.
Ah, wewe nitafuta kwa muda wako, nitafuta kwa muda wako. Nitafuta kwa muda wako. Nitafuta kwa muda wako sasa hivi, sasa hivi. Hilo naelewa, sema nitafuta kwa muda wako.
Hivi ni kweli mimi wa kumsaliti mwanangu Nasmiki? Kweli Topazi wa nimeluzi kwa kweli. Hivi kwa mfano akija kujua sasa, haya Topazi mimi ndo nimevuruga mambo yote. Hivi atanichukuliaje? Samehe sana mwanangu Nasmiki, samehe sana. Sasa na tatizo nisingeenda. Yule Tiger sasa ungesikia, oh mdogo wangu kwenu hamna wakubwa. Oh sijui jina la Tiger unajua mimi nimelipata wapi sijui. Nasmiki samehe sana, samehe sana. Samehe sana mwanangu Nasmiki.
Waboka. Vipi mbona chambua chambua mchele kike kike? Mkaza basi mtoto wa kiume. Ile ngoma la kiume sio nachagua chagua, huo mchele atakuive mapema sana huu. Afu dogo. Kuwa vizuri. Sio unashika shika kama mtoto wa kike, wewe mtoto wa kiume kaza.